Hii ni Anwaary TV, jina langu ni Dhahabu ya Mara Emmanuel Chazi, nipo pamoja na Leopard John, mwite sauti ya mvua. E bwana, habari wakati huu?
Njema.
Kwema?
Kwema kaka.
Sasa meza leo imeshiba tetezi za usajili. Meza imeshiba.
Ndio wakati wake huu.
Ndio wakati wake bwana. Sasa twende tuangazie Allassane Kante na Raja Casablanca kwenda nchini Morocco kutoka Simba Sport Club. Unadhani kwanza, hata kabla hatujazungumzia hilo, Simba bado ana uhitaji wa Allassane Kante?
Simba ni wazi hawana mpango wa kuendelea na Alassane Maodo Kante. Wana mpango wa kutafuta kiungo mwingine wa ulinzi ambaye atakwenda kuungana na Kagoma sambamba na Nation katika hilo eneo, kiungo mwingine wa kimataifa ambaye ana ubora mkubwa, kwa sababu Simba wana mpango wa kumwacha Maema sambamba na Maodo Kante ili mradi kuingia sokoni kutafuta kiungo mwingine. Na hii dili ya Raja na Simba haijaanza leo, kuanzia dirisha dogo la usajili, wakati Raja ikiwa chini ya kocha Fadlu Davids, walikuwa wanamhitaji Maodo Kante kwa lengo tu la kuenda kureplace nafasi ya Musa Balla Conte ambaye alijiunga na Raja kwa mkopo akitokea Young Africans, lakini hakuwa na kiwango bora kama vile ambavyo Mwalimu Fadlu alifikiria kumhitaji nyota huyo kutoka kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi Raja ikiwa chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi wanamhitaji Maodo Kante, kiungo ambaye kwa mataifa mengi ya kaskazini mwa Afrika wamekuwa wanapenda viungo aina ya Kante, viungo ambao wanatembea maeneo mengi ya uwanja, wana ile energy ya kutosha, lakini pia wana ile tunasema kwamba box to box midfield high Q, kwa sababu Kante kutoka mbali uwezo wake mzuri wa kukaba, lakini ana uwezo mzuri pia wa kupiga pasi. Na ukiangalia kwa msimu huu kwenye kikosi cha Simba alikuwa anatumika kumsaidia Kagoma katika hilo eneo, alikuwa anapita pale ambako kwa misimu miwili nyuma alikuwa anafanya Fabrice Luamba Ngoma akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo dili la Simba na Raja limekaa kwa namna hiyo.
Kwa hiyo unashauri Simba ifanye chapu kwa haraka kwa ajili ya kuweza kuplace mtu mwingine, alafu waweze kuingia sokoni kumtafuta mchezaji wa namna gani ambaye atamzidi Kante kwa jinsi alivyokuwa akicheza, akijiposition na vingine vingi kwa ajili ya ubunifu wa kimchezo.
Ya, hii ni biashara na kama ni biashara imekuja Simba ikawapendeza, of course ni vyema kuweza kufanya biashara kwa lengo pia la kuingia sokoni kutafuta kiungo mwingine ambaye ana ubora, kwani tumeshaona Kante ameshindwa kuendana na falsafa za mwalimu Steve Barker kwa siku za hivi karibuni, jambo ambalo limefanya sasa kushindwa kuendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu unaofuata. Sasa kama biashara imeshakuja, mtu ameweka hela, ni vyema Simba kufanya biashara kwa lengo tu la kuweza kujiimarisha katika upande mzima wa kujenga kikosi chao bora, kikosi ambacho kina ushindani wa namba na nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanaunda kwa msimu unaofuata. Lakini kwa Kante na Simba sidhani kama huenda akaendelea kusalia Simba, kwani mwalimu Steve Barker mara kadhaa amekuwa sio muumini wa kutumia kiungo aina ya Maodo Kante, na kwa pendekezo lake yeye ama kwa mujibu wa taarifa ni kwamba alikuwa amependekeza zaidi kubakia kwa Neo Maema kuliko Maodo Kante, lakini uongozi wa Simba wakajaribu kumbakisha mtu kama vile Ino Jospin Loemba ambaye ni pendekezo pia la uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa hapa kwa ufupi, awali kipindi cha nyuma timu za Kiarabu zikifata mchezaji Bongo au Tanzania hii, si ndio? Tunasema kwamba inakuja kuzoofisha nguvu ya timu fulani, sawa. Lakini sasa hivi tunasema biashara ifanyike. Hii ina maana gani kwa sasa hivi? Kwamba soka limekuwa, Tanzania inazidi kukua kisoka, ama ni kipi kinapelekea sasa tunasema kwamba biashara bora ifanyike?
Nafikiri ni namna tu ambavyo nyota mwenyewe kwenye timu husika amekuwa na mchango gani. Leo hii angeenda Simba angemchukua Libasse na Ura, tungesema yes, wanazizofisha kama vile ilivyokuwa misimu ya nyuma ambako Al Ahly walikwenda Simba wakamchukua Luis Jose Miquissone, walikuja Berkane wakamchukua Chama, alikuja Kisinda akachukuliwa na Young Africans Berkane. Lakini kwa hivi Maodo Kante ambaye kwa Simba alikuwa sio nyota ya kutegemewa sana kwamba leo yupo Kante watu wanashikwa vichwa, hapana. Lakini angekosekana mtu kama Ura au Libasse, hiyo ingekuwa nzuri. Sasa hivi tunaona tetesi ambazo zinaendelea kwamba oh, Libasse kuna ofa ambazo zimekuja Simba amezipiga chini, namna kama hiyo. Sasa wangekuja kwa yule key players wa timu husika, hapo ndo tungesema kwamba wana financial muscles na watu wengi wangeweza kuzungumza. Lakini kwa Kante ambaye amekuwa mara kadhaa sio chaguo la kwanza la mwalimu, nafikiri ni biashara tu na wao pengine Raja wameangalia kwamba huenda akawafaa kutokana na mahitaji yao ambayo ya wanawahitaji. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida kuna nyakati ambazo unasema Kuna kitu ambacho mwenzako yuko nacho lakini haujui ama hajui thamani yake, alafu wewe ambaye hauna unatamani kukipata lini kwa lengo tu la kukitumia vizuri katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo hata pia kwenye football Simba wao pengine wameona kwamba Kante hawezi kuwafaa kwa msimu ujao, huku Raja wao wakiwa wana think ama wakiwa wana haja ya kumpata kiungo aina ya Maodo Kante, ambayo ndio maana wamepeleka ofa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Na ukitaka kufuatilia kwa sasa hivi ligi kuu inakwenda kuwa ya aina tofauti, kwa sababu rais jana amezungumza vitu vingi sana, na miongoni ni back to back kwa ligi kuu, si ndio? Kwamba tutegemee kwenye kila wiki ya siku 7 kuna mechi tatu kwa timu moja. Je, usajili Simba atakiwa ufanywe namna gani endapo Kante akiondoka kwa ajili ya kuweza kuplace nafasi ya viungo? Ukiachana yupo Yusuf Kagoma, yupo Nation, Kevin Nation, si ndio?
Semfuko Daudi.
Ehe. Waongeze wa aina gani sababu wataenda kuwasaidia au kuwaboost hao wachezaji wa kizawa waweze kufanya vizuri kwenye eneo lile?
Ya Simba wanahitaji kiungo ambaye ni playmaker, kiungo ambaye ni mchezeshaji kama vile ambavyo misimu ya nyuma alikuwepo Fabrice Ngoma alikuwa na hiyo ability ya kuchezesha timu kama vile ambavyo alikuwepo kina Rally Bwalya katika hilo eneo. Kwa hiyo kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wakistruggle kukosa kiungo ambaye ana ubora mkubwa katika upande wa kucontrol eneo la katikati mwa uwanja na kuweza kuchezesha. Na kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi ambazo Simba wanahusishwa na viungo wa aina hiyo, akiwemo pia Faisal, japokuwa imekuwa ni ngumu, lakini kwa taarifa za awali zimekuwa zikizungumzwa kwa namna hiyo, lakini pia na viungo wengine wengi ambao Simba wamekuwa wanahusishwa nao kutokea kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo tu ni marekebisho ya pale ambako wataona kwamba kuna ulazima wa kufanya sajili na kile ambacho mwalimu Steve Barker atakuwa anawapendekezea uongozi wa klabu ya Simba.
Naam, huyo ni Sauti ya Mvua Leopard John na mimi ni Emmanuel Charles, niite Dhahabu ya Mara. Tulikuwa hapa Anwaary TV kwa ajili ya kuletea taarifa kemkem za kimichezo. Nikutakia wakati mwingine na tutajia hapo baadaye.